Hapa hii elimu ambayo inaingia hapa, hii ndio elimu ambayo mnahitaji, na nataka nimkabidhi mtumishi wa Mungu Mutisya awapeleke. Haya, wacha tuweze kumkabidhi mtumishi wa Mungu.
Haya, nitamkabidhi baadaye amalizie. Asante, tunashukuru. Basi watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni mapenzi ya Mungu na ili kwamba tuweze kuelewa ukweli uko wapi, hasa kipindi ambacho tunaishi. Unajua kuna kitu ambacho mwalimu amesema kuhusu madhehebu ambayo yako siku ya leo. Madhehebu ni mengi, makanisa ni mengi kama mikate, lakini ukiangalia utapata ya kwamba hawaelewani. Lakini watu wengi hawajajua shida inaingilia wapi. Makanisa ni mengi kuliko hata duka. Lakini leo tunataka tuelewe ni kwa sababu gani makanisa ni mengi wakati Biblia ni moja, Mungu ni mmoja, Bwana ni mmoja. Kwa nini? Alafu tukijua mahali uongo umeingilia, basi tutapiga hatua tuangalie ukweli uko wapi, tufuate ukweli. Lakini kabla tujaanza, msomaji, Timotheo ya kwanza 2 na mstari wa kwanza.
Maandiko matakatifu yanasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Na yaseme, naam, safi, dua, sala, naam. Basi wacha tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa nafasi umetukirimia jioni ya leo, ili kwamba tuweze kuangalia unabii wa Biblia. Bwana, zungumza na kila mmoja wetu, tusaidie kuelewa. Mimi ni chombo mikononi mwako, nitumie jinsi upendavyo kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Kristo Yesu mwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amina.
Amina. Msomaji, maandiko yametuonya hasa kipindi cha duniani kuhusiana na kitu kinaitwa Babeli.
Naam.
Ufunuo 14 mstari wa 8.
Maandiko matakatifu yanasema Ufunuo 14 mstari wake ni wa 8, inasema malaika, na kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema,
Changamka. Maandiko yanasema malaika wa pili anafuata akisema,
umeanguka, umeanguka Babeli, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa,
ati nini? Twende. Na hiyo Babeli tena ni mji mkubwa,
maana ndio uliowanyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
na hiyo Babeli imelevya dunia kwa mvinyo ya ghadhabu ya washerati wake. Kwa hiyo dunia imelevwa na Babeli. Kwa hiyo dunia yote imekamatwa na Babeli. Msomaji, Babeli ambayo imekamata dunia.
Naam,
Soma kwanza Yeremia. Kwanza mataifa wamekamatwa na Babeli, na wamekamatwa na Babeli kwa sababu ya kikombe hiki. Msomaji, nipe kitabu cha Yeremia 51 mstari wa 7 inasema
naam. Maandiko matakatifu yanasema Babeli umekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana,
Babeli. Kumbe Babeli iko na kikombe mkononi, teremka.
cha dhahabu mwa Bwana kilicholevya dunia yote.
Na kikombe hiki kimelevya dunia yote.
Mataifa wamekunywa mvinyo wake.
Hata taifa la Kenya, mataifa yamekunywa mvinyo wake.
Kwa sababu hiyo mataifa wameingiwa na wazimu.
Sasa tutaangalia kwa nini mataifa yako na wazimu. Ni kwa sababu ya kikombe cha Babeli kilicholevya dunia. Babeli ambaye inalevya dunia. Ufunuo 17 anza mstari wake wa 3.
Ufunuo 17 mstari wake ni wa 3.
Babeli ambaye inalevya dunia. Babeli kitu gani?
Inasema, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Nikaa mwanamke amekalia mnyama, tena mnyama mwekundu sana,
mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10.
mwenye na safi,
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, na
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kitu cha thamani na lulu.
naye.
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake,
Kumbe mwanamke ndiye anaitwa Babeli, ako na kikombe wapi?
cha dhahabu mkononi mwake, kilichojawa na machukizo na machafu ya usherati wake.
Malizia. Na nipe habari, katika kipaji mwanamke kahaba
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na mama wa machukizo ya nchi.
gani? Ati nini? Mama na tulia. Kwa hiyo huyu mwanamke ni kahaba, ako na watoto wake, kahaba sawa na yeye. Kwa hiyo mwanamke ambaye ni Babeli, maandiko yanasema anaitwa Babeli mkuu, tena ni mama wa makahaba na machukizo ya dunia. Kwa hiyo machukizo yote yaliyo duniani ni yake. Huyu mwanamke hako na watoto, kahaba sawa na yeye. Huyu mwanamke ni kahaba, watoto wake ni kahaba. Lakini katika Biblia wanawake ni aina mbili.
Kuna yule mwanamke kahaba na kuna mwanamke mwingine ambaye ni bikira safi. Msomaji, nipe kitabu cha Ufunuo 12 anza mstari wa kwanza.
Mwalimu,
Safi.
inasema na ishara kuu ikaonekana mbinguni,
Ishara kuu ilionekana mbinguni.
mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Safi. Twende. Nipe habari.
Naye alikuwa ana mimba, akilia ali ana utungu, ana kuumwa katika kuzaa.
Ndiyo. Tulia. Kwa hivyo wanawake nena mbili. Kuna yule mwanamke kahaba ambaye kuna watoto ambao ni makahaba sana yeye, na kuna mwanamke mwingine ambaye ni bikira safi, msomaji, ambaye amevikwa kitani safi, amevikwa kitani ambaye inang'ara kama jua. Msomaji, huyu mwanamke wa Korintho wa pili 11 na mstari wa 2.
Mwalimu,
Wa Korintho wa pili 11:2, huyo ndiye tunataka kuchunguza, lakini kidogo wacha na kuonyesha usoma hiyo.
Inasema maana nimewaonea wivu,
Twende. Maandiko anasema na waonee wivu.
wivu wa Mungu, kwa kuwa
Na aliwaposa mume mmoja ili nimletee.
naliwaposea mume mmoja Kristo bikira safi, lakini
Soma. Tulia. Kwa hivyo naliwaposa mume mmoja ili nimletee Kristo Yesu bikira Huyo bikira safi, Ufunuo 19 mstari wa 7 na 8.
safi. Inasema 19 mstari wa 7 na wa 8.
Naam. Mstari wa 9, wa 7 na wa 8.
Inasema na tufurahi tukashangilie tukampa utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja.
Tukaa Kwa nini? Kumbe kuna harusi ya mwana
Kondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari
ndiyo, Kumbe Yesu ako na mke
wake, na mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu
Endelea. Soma. Ndiyo. Kwa nini? Ni kumbe ni watakatifu wa nani?
wa Mungu.
Hao watakatifu wa Mungu kina nani? Ufunuo 14:12.
Inasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wasishikao amri za Mungu na imani ya Yesu
Watakatifu wa Mungu wanashika amri za Mungu Kumbe Yesu ako na mke wake, kanisa lake ambao ni watakatifu wa, lakini pale kuna mwanamke kahaba, mwanamke kanisa, wa Efeso 5:25.
lake wake. Inasema
Waefeso 5:25, mwanamke kanisa. Yesu ako na mke wake. Yesu ako na mke wake, kanisa lake, watakatifu wake wanaoshika amri za Mungu na wako na imani ya Yesu. Kwa hiyo ukishika amri za Mungu na una imani ya Yesu umepotea. Ukimwamini Yesu na ukikataa amri za Mungu umepotea. Msomaji.
ya mwalimu, inasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda
Waume, kama mwanaume penda mke wako kama vile Yesu alipenda.
kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Tulia. Kwa hiyo ndume, mwanaume, penda mke wako kama vile Yesu alipenda kanisa.
Kanisa
Si kwamba ati wewe unaitwa chairman hapa kwa soko, lakini mke wako anavaa t-shirt imeandikwa sengenge ni ng'o, alafu imetoboka mashimo, alafu wewe huko kwa soko unaitwa chairman, umeduka suti kabisa, kiatu ambayo inaangalia mapua, lakini mke wako amevaa raba ile ya kitambo nyeusi imetoboka mashimo huku kidole inatokea kando.
ni ng'ombe.
Mwanaume, penda mke wako kama vile Yesu alipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Paulo alikuwa anamaanisha nini? Mstari wa 32.
Inasema siri hiyo ni kubwa,
Safi. Siri ya mwanaume kupenda mke wake, hiyo ni siri kubwa.
ila mimi nanena habari ya Kristo, kanisa,
Na Kristo mwanaume, kanisa, lakini mwanamke ni hii kanisa ni hii kanisa kahaba ni kanisa gani?
mwanamke ni kahaba, ni kahaba,
Maana ni kanisa ambalo limekalia mnyama.
mnyama.
Maana ya mnyama maana yake Danieli 7 na mstari wa 23. Nini maana ya mnyama? Danieli 7:23, msomaji.
Inasema akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia,
Huyo ata kumbe huyu mwanamke ni kanisa, mnyama ni serikali.
ni serikali la kiserikali la kiserikali.
Kwa hiyo ni kanisa la kiserikali, kanisa la kiserikali. Hii kanisa la kiserikali, msomaji, Ufunuo 17 mstari wa 18. Ufunuo 17:18, kanisa mwanamke, kanisa mnyama, serikali ama ufalme. Kanisa la kiserikali, kanisa la kiufalme. Soma hiyo
Inasema na yule mwanamke uliyemuona ni mji ule mkubwa
kanisa. Kumbe kanisa hili liko na mji mkuu, mji mkubwa.
mkubwa wenye ufalme juu ya ufalme wa nchi.
Twende. Kumbe wafalme wote wa dunia wako chini ya kanisa hili.
Na hii kanisa liko na ni kanisa liko na na ufalme wake ni juu ya ufalme wote wa dunia.
Ufalme. Ufalme wa dunia.
Kwa hiyo hili kanisa liko na serikali, na serikali yake limekamata serikali zote za dunia, serikali zote za dunia ziko chini ya Sasa tunaanza kuangalia, tunapiga hatua.
Chini yake.
Hili kanisa ni la kiserikali, lakini serikali iko na majina ya makufuru. Kukufuru maana yake nini? Yohana 10:33.
Inasema 10:33.
Soma Yohana,
Inasema hivi mwalimu, acha nifike. Inasema hivi 10:33.
ubarikiwe. Na kungojea.
Nimefika. Inasema Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe,
Ndiyo, kwa ajili ya kazi njema wewe Yesu atukupigi kwa mawe, Twende.
bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
Mwanadamu wa kawaida, Kumbe kukufuru ni mwanadamu kama mimi na wewe kujifanya kuwa nani?
Mungu.
Ati kujifanya kuwa nani?
Mungu.
Kumbe hili ni kanisa la kiserikali, wanadamu wamejifanya kuwa nani?
Mungu.
Wako na majina ya nani?
Ya Mungu.
Jina moja la Mungu, Yohana 17:11.
Inasema wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
Twende. Lakini nami nani?
Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu,
Ati nini? Ati nini? Ati nini? Anaitwa Papa Mutheru, Baba Mutheru, Papa Mutheru, Baba Mukembu, Baba Mutheru, Baba Mukembu, Baba Mutheru, Asa Mutheru, Baba Mtakatifu, Holy Father. Kwa hiyo ni serikali ya kikanisa ya Baba
Mtakatifu,
Kumbe Biblia ilikuwa inazungumzia kanisa la Baba Hili kanisa la Baba Mtakatifu liko na mji,
Mtakatifu. Ndio.
Mji wake unaitwaje?
Rumi. Vatican.
Ni kanisa ambalo ni la kiserikali na liko na mji, na mji wake unaitwa Vatican City.
Vatican.
Kukufuru mara ya pili, Marko 2:7. Marko 2:7, msomaji changamka,
Mwalimu, inasema Marko 2:7.
twende.
Inasema hivi. Inasema 2:7, mbona huyu asema hivi?
Mbona huyu anasema hivi?
Anakufuru.
Ndio.
Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu.
Ndiye Kumbe ni kanisa, wanadamu wameketi wamejidai kusamehe kama Oh, kumbe anayefaa kusamehe dhambi ni nani?
Wengine dhambi Mungu. Ni Mungu.
Lakini hawa wanadai kusamehe dhambi kama Msomaji, nipe katekisimu,
Mungu. Mwalimu, ni
nipe katekisimu ya maswali na majibu, huyu akusaidie kufungua wa 51 natumai.
ukurasa inasema 51.
Twende.
Ukurasa wa 51 inasema
Barikiwa.
padre ni nani?
Unauliza padre ni nani?
Padre ni mwanaume anayeshiriki katika kazi ya askofu.
Padre ni mwanaume Kumbe padre kwa mujibu wa kitabu ni askofu, anashiriki katika kazi ya askofu.
Ni askofu, Ya askofu.
Twende.
Na amepewa Kristo.
Msomaji.
Mwalimu, na amepewa na Kristo uwezo wa kuhubiri Injili, kusamehe dhambi.
Na Ndiyo. Wewe umeiona wameweka spika wanahubiri?
Hapana.
Umeiona wanahubiri Injili?
Hapana.
Lakini pia wanadai kusamehe dhambi, lakini Mungu amesema yeye peke yake ndiye anafaa kusamehe dhambi, lakini wao wanadai kusamehe na wamesema wanashiriki katika kazi ya
Kusamehe dhambi, dhambi, dhambi Mungu.
Pia huyo Askofu.
Ya askofu. Naam.
Kwa hiyo amechukua kazi ya askofu.
Ya askofu.
Askofu anafaa kuwa mtu aina gani? Timotheo wa kwanza 3:1.
Inasema ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika kabisa, mume wa mke mmoja.
Twende. Mtu Twende. Kama huyu Twende. Unajua mke huyu ati anafaa kuwa ni wa Kumbe si mwanamke, ni nani?
Hapana. Mume wa mke mmoja. Hapana. Ni mume wa mke mmoja.
Wa Na leo unasikia Bishop Margaret, unasikia leo Bishop mwanamume
Margaret Wanjiru, Natasha. Naam.
Lakini maandiko amesema bishop ama askofu anafaa kuwa ni mume kumbe si mwanamume, ni mwanaume wa mke, lakini hao wako na mke.
Wa mke mmoja, sio mwanamke, mwanamume wa mke mmoja. Hapana.
Hebu nipe Timotheo wa kwanza 4:1.
Inasema basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani kabisa, wakisikia roho zidanganyazo
Hapo hapo. Nini? Kama hizi kama hawa wakaamua kusikiliza roho zenye kudanganya.
na mafundisho ya mashetani,
Ayayayayayaya, ati mafundisho.
Ya twende.
Ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasema uongo,
Kumbe ni unafiki wa watu wasemao
uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe.
twende. Kumbe kuzuia watu wasioe ili wa viongozi wa kanisa ni mafundisho ya mashetani, ni roho zenye kudanganya, na watu wanakuja na mafundisho ya uongo.
Ya mashetani zenye kudanganya Ya uongo.
Oh, tumeanza kujua msomaji.
Naam,
Kumbe askofu anafaa kuwa ni mwanaume wa mke, lakini hawa hawao, na mwanaume ameketi anajiita askofu na Mungu aliona kitambo hiyo.
wa mke mmoja, hawaoi, anajiita askofu, ana mke.
Nipe kitabu cha Mhubiri 4 mstari wa 8 na wa 9.
Inasema kuna mtu aliye peke yake, wala hana wa pili wake.
Twende. Kama huyu Twende.
Naam, hana mwana wala ndugu.
Umesikia mtoto huyu?
Hapana.
Twende.
Hata hivyo mali yake haina mwisho
Hawa ni matajiri. Ngoja, hawa ni matajiri Hospitali kubwa kubwa ni zao, mashule kubwa kubwa ni zao, ni matajiri duniani.
kabisa.
Mungu alitabiri. Twende, twende.
Inasema hivi, inasema hata hivyo amali yake haina mwisho,
Mali yake haina mwisho, ni tajiri.
wala macho yake hayashibi utajiri.
Twende.
Basi asema ni kwa ajili ya nani nafanya kazi
Mwanaume, hiyo tajiri yote ni ya kazi gani?
na kujinyima nafsi yangu mema.
Malizia.
Haya nayo ni ubatili na ni tabu kubwa.
Hiyo ni ubatili, hiyo ni taabu.
Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao.
Ati malizia. Twende.
Kwa maana wakianguka mmoja wao atamuinua mwenzake,
Mmoja akianguka, wa pili wake atamuinua.
atamuinua.
Soma tusikie.
Lakini ole wake aliye peke yake angukapo, naam, wala hana mwingine wa kumuinua.
Kama huyu. Soma.
Tena wawili wakilala pamoja,
Ati wawili wakilala,
wakilala pamoja, hapo atapata moto.
Malizia.
Lakini mmoja aliye peke yake tu awezaje kuona moto?
Ndio swali sasa, huyu ataona moto aje akiwa peke yake?
Msiba.
Kwa hiyo lazima akuwe na mwingine wa kumsaidia kupata joto, na hii baridi iko huku vile ni mingi.
Kupata joto,
Kwa hiyo lazima ukuwe na mwenzako na yeye ndio upate joto.
Kupata joto.
Sasa angalia, lakini yako peke yake hataki kuoa, hataki kuoa.
Ako peke yake,
Hiyo ni fundisho la kwanza la uongo, ameleta fundisho la shetani, la shetani na kujidai ya kwamba mwanaume ambaye ni askofu atiana mke, na maandiko yanasema anafaa kuwa ni mwanaume wa mke, anafaa kuwa ni mwanaume wa mke mmoja.
la shetani, wa mke mmoja.
Msomaji, hiyo Catechism tu, fungua ukurasa 133.
Naam,
Catechism ya maswali majibu, soma ukurasa wa 133 ya Kanisa Katoliki. Twende, twende.
inasema hivi katika Agano la Kale
Nimekumbuka 142.
42 wanauliza swali
Twende. Tusikie vile wanauliza.
naam, wanauliza hivi,
Catechism ya maswali majibu inayotokana Catechism ya Kanisa Katoliki ukurasa wa 142. Twende aje?
wanauliza je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Ndiyo wanajibu aje?
Jibu lao ni si makosa kunywa pombe au kuvuta sigara.
Na ndio maana wanakunywa nini?
Wanakunywa pombe, wanavuta sigara,
Wanavuta nini? Oh, kumbe anasema si mako, lakini Biblia inasema ni mako.
sio makosa, ni makosa
Haya, kwa hivyo wameamua ati si vibaya kunywa pombe wala kuvuta sigara.
kuvuta sigara.
Haya, msomaji, tuulize Biblia, je, walevi wawe ni wa pombe ama ni wa sigara?
Naam,
Je, wataenda mbinguni ama watakosa mbingu? Nipo Wakorintho wa kwanza 6 soma 9.
Hawamjui kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Wadhalimu hawatarithi ufalme wa Mungu.
Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu,
Twende. Waasherati hawatarithi ufalme wa Mungu.
wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala walevi
Twende. Soma. Ndiyo. Twende. Ndiyo. Ati kumbe walevi wawe ni wa sigara wawe ni wa pombe hawataingia mbinguni, hawatarithi ufalme wa mbinguni wasipotubu na kuachana na ulevi, iwe ni wa sigara iwe ni wa pombe, hawataingia mbinguni.
hawataingia mbinguni, ufalme wa mbinguni.
Msomaji, sasa angalia, kama walevi wataingia mbinguni, je, kwani Biblia inakubali tukunywe pombe?
Naam,
Hapana. Biblia inasema tunywe divai ambayo ni uzao mzabibu, lakini si pombe. Maana mvinyo ni mara mbili, divai ni mara mbili. Kuna ile ambayo ni kileo, pombe Mungu amekataa. Pombe kileo, Mungu amekataa. Lakini divai ambayo ni uzao wa mzabibu, Mungu amesema hiyo right, tukunywe. Msomaji, Mathayo 26:29, hiyo ndio tunafaa kunywa.
naam,
Leo ndio tunatumia mpaka kwa Pasaka. Soma hiyo. Na hiyo ndio Timotheo aliambiwa na Paulo akunywe kwa sababu ya shida yake ya tumbo.
26.
Hiyo ni kama dawa na iko na baraka ndani yake, lakini si pombe.
Soma hiyo.
Inasema, lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu,
Twende. Yesu anasema sitakunywa tena tangu sasa uzao wa mzabibu,
hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
ati hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika siku katika ufalme wa Baba.
Wa Baba yangu.
Asante. Kwa hiyo tunafaa kunywa uzao wa mzabibu, hatufai kunywa pombe ati Pilsner bia imara kama si itakuweka chini ndio ujue ndio simba, wewe si simba.
Kama simba.
Msomaji, kwa hivyo haya tuliangalia, lakini ukiangalia Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 3, Mungu alionyesha ya kwamba hii system itainuka duniani.
Naam.
Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 3, alafu nikuonyesha nani wanadanganywa na hii system, nani wanadanganywa na mfumo huu wa kanisa na serikali pamoja. Soma hiyo.
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yote,
Asi na hata watu eneo hili tunawaambia sikubali kudanganyika.
maana haiji isipokuja kwanza ule ukengeufu,
Lazima kwanza ukengeufu ukuje, wale ambao walikuwa wanajidai kusimamia ukweli wakengeuke, waachane na ukweli. Soma tusikie.
akafunulia yule mtu wa kuasi,
Lazima kwanza mtu wa kuasi afunuliwe. Yule twende, amekupinga wewe, amepinga Mungu, na kwa sababu amepinga Kristo anaitwa mpinga, ati anaitwa mpinga.
mwana wa uharibifu, yule mpingamizi amempiga Kristo, mpiga Kristo, mpiga Kristo, ajinue nafsi yake juu ya kila kichwa cha Mungu,
Twende. Kumbe mpinga Kristo amejinua nafsi yake juu ya kile ambacho kinaitwa ama hata
kichwa cha Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
aki. Kumbe mpinga Kristo ameketi kanisani, amejifanya kuwa nani?
Kwa Mungu.
Oh, mpinga Kristo ameketi kanisani, amejifanya Mungu. Ameketi kanisani, amejifanya Mungu. Mungu akiwa ameketi ndani ya hekalu mbinguni, hata huyu ameketi ndani ya hekalu duniani, amejifanya Mungu na ni mpinga Kristo. Mungu akiwa amezungukwa na wazee 24 na malaika, huyu pia amezungukwa, sijui ni malaika ama ni wazee 24. Sasa msomaji, nani watadanganywa na yeye?
Naam.
Hapo hapo soma mstari wake ni wa 9.
Inasema
Wathesalonike wa pili 2 mstari wake ni wa 9 inasema,
yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani,
kumbe anapokuja duniani anakuja kwa mfano wa kutenda kwake nani?
ni Shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo,
Malizia. Amekuja kwa uwezo wote, anakuja mpaka na ishara na ajabu za uo kwa wale,
na katika madanganyo yote ya udhalimu
na ameletea watu madanganyo yote ya udhalimu.
kwa hawa wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kupenda ile kweli,
Twende. Kumbe wale ambao watapotea ni wale ambao hataki ukweli wapate.
hawapendi kweli, hawapate kuokolewa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini wangu, ili wahukumiwe wote ambao hawakuamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
ili twende bali. Kwa hiyo makanisa yote na watu wote ambao wamependa mambo ya kujifurahisha, shetani amewaletea kujifurahisha makanisani ili wasiamini ukweli. Ndio maana unaona ndani ya makanisa disco danza, maana watu wamependa mambo kama haya. Angalia, angalia, shetani amewaletea kitu kinaitwa disco danza ili wajifurahi.
Wajifurahishe.
Wewe, twende, twende. Wewe, shika, wewe. Hata wewe. Amen. Wewe, wewe, twende, wewe, shika, wewe. Hata wewe. Amen.
Haya, kwa hiyo watu wamependa mambo ya kujifurahisha, na ndio maana shetani amewaletea makanisani disco danza ili watu wajifurahishe, kisha hatimaye wadanganyike, wakubaliane na uongo wa kanisa hili la Kiroma, ili watu wote wahukumiwe ambao wapende ukweli. Wamependa mambo ya kujifurahisha. Shetani mjanja Akaleta nyimbo za kujitumbuiza ndani ya makanisa ili watu waamini uongo. Msomaji, na hii pia hii beti imebaki moja, kwa hivyo ujiandae na zingine. Sasa msomaji, naomba unipe kwenye kitabu, naomba unipe kitabu ni kile, angalia watu nipe kitabu cha Zaburi. Zaburi
Zaburi
60 na soma 12.
9 inasema hivi: Waketio langoni hunisema,
Twende. Waketio langoni wanasema
na nyimbo za walevi hunidhihaki, na nyimbo za walevi hunidhihaki
ati nini? Na ndio maana shetani mjanja ameleta mpaka nyimbo za walevi ndani ya makanisa.
ndani ya makanisa.
Unasikia sikwembe, sikwembe Yesu, sikwembe wapi? Sikwembe Yesu. Ni andiko gani ulisoma ikakwambia sikwembe Yesu? Alafu mwingine anasema kule kuna soda, kule nyama choma, kule kachumbari. Mbinguni kuna nyama choma? Biblia inasema hata simba atakula nyasi kama ng'ombe.
Kama ng'ombe.
Sasa nyama choma iko wapi mbinguni? Ati kuna soda.
Jititima. Naam.
Ati fitima. Hiyo ni mambo gani?
Ati mateke.
Ati mateke, mateke, kwa sababu ya mateke ndio maana niko huru. Si tumeokolewa na mateke?
Hakuna.
Uongo hiyo. Alafu watu wamechukua hizo nyimbo wanaimba ndani ya makanisa, wanajitumbuiza huko, wanafikiri hizo ni nyimbo za Mungu, kumbe ni nyimbo za wale.
Ndani ya makanisa za walevi.
Ukisikia kwa kilabu, wapi kule DJ wewe? Kwa kanisa unasikia ikibamba sana, wapi duru wewe? Sasa ni kama pigo radi. Tu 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 tu.
Hii
Angalia, kwa hiyo watu wamependa mambo ya kujifurahisha, na ndio maana shetani ameleta mambo ya kujifurahisha.
ya kujifurahisha.
Haya, nipe kitabu cha Ufunuo 17. Ufunuo 17, nipe mstari wake ni ule wa 4. Inasema, twende
Inasema hivi, 17:4 inasema, na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Ufunuo. Ili kanisa wanavaa nguo ya rangi ya zambarau, zambarau,
na nyekundu na nyekundu na nyekundu,
zambarau. Zambarau ni rangi gani?
ni papo, ni red.
Nyekundu, red ama scarlet.
Na
Ndio hii ni mavazi yao. Wanavaa nyekundu na zambarau, nyekundu, zambarau, zambarau, nyekundu, ndio rangi zao wanavaa. Nitakuja kufundisha labda kwa nini wanavaa hizi rangi, kwa nini.
Biblia ni ajabu.
Unaona? Kwa hiyo Mungu alitabiri ya kwamba atavaa hizi rangi, na kuja kueleza baadaye ni kwa nini anavaa hizi rangi, kwa nini zambarau na nyekundu. Na hata wakakubali katika kitabu chao ambacho kinaitwa Our Sunday Visitor Catholic Encyclopedia ya 1991, ukurasa wa 175, ukurasa wa 178 na ukurasa wa 466, wakasema rangi ya mabishop ni rangi gani?
Ni papo,
Ni purple. Alafu akasema rangi ya makardinal wakasema ni red, scarlet.
ni scarlet.
Kwa hivyo anakubali rangi zao ni hizo. Msomaji, Ufunuo 17 hapo hapo, soma mstari wa pili, twende.
Na inasema ambao wafalme wa nchi wamezini naye,
Kumbe ni kanisa linashirikiana na wafalme wa dunia.
wafalme wa dunia.
Wewe umeiona Yesu anashirikiana na wafalme wa dunia?
Hakuna,
Uliona Yesu mahali akishirikiana na Herode?
hapana,
Alishirikiana na Kaisari, alishirikiana na Pilato.
hapana, hakuna,
Uliona Yohana Mbatizaji mahali akishirikiana na viongozi wa serikali?
hamuna,
Manabii uliona akishirikiana na viongozi wa serikali?
hakuna.
Nipe Yohana 18:36. Lakini huyu ni kiongozi wa kanisa, ni kanisa linashirikiana na serikali mpaka wanakanyaga red carpet, alafu wanakagua ngwari ya jeshi.
Na serikali gwaride.
Soma hiyo, twende.
Inasema Yesu akajibu, ufalme wangu sio ulimwengu huu.
Yesu akajibu, ufalme wangu sio ulimwengu huu.
Kama ufalme wangu ungekuwa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania.
Twende. Ndio maana Yesu hakuwa na gwaride ya kukagua hapa dunia, maana yeye ufalme wake sio ulimwengu.
Hapa duniani sio ulimwengu huu
Falme za dunia hii ndio ziko na jeshi ya duniani ya kukagua.
ya kukagua
Hata watu wa Mungu walindwa na askari, wanalindwa na nani?
na Mungu
Wanalindwa na Mungu. Lakini ni kanisa ambayo linashirikiana na wafalme wa dunia.
wa dunia.
Kwa nini? Nipe Ezekieli 16. Ezekieli 16:32. Ni kanisa ambalo ni kahaba, ndio maana linashirikiana na wafalme wa dunia. Soma hiyo.
Inasema mke wa mtu azinie,
Twende. Yaani kahaba ni mke wa mtu anayezini,
akaribisha wageni badala ya mumewe,
anakaribisha wageni badala ya mume wake.
na mume wake
Na Ufunuo 17:2 imetuambia ili kanisa linakaribisha wafalme wa dunia, maana linashirikiana na wafalme wa dunia, na si karibu chai karibu ngali, hapana.
wa dunia, wa dunia.
Karibu malizia andiko, twende.
Inasema hivi, watu huwapa makahaba wote zawadi,
Kwa kawaida ukitaka kwenda na kahaba unampatia
Zawadi, bali wewe unawapa wapenzi wako wote zawadi zako,
lakini ni kanisa ni tajiri, ni sugar mami, linawapatia wafalme wa dunia nini zake.
zawadi zao zake, na kuwapa ruhusa ili waje kwake pande zote.
Twende. Je, swali, juzi mmesikia Samia Suluhu, rais wa Tanzania, alikuwa Vatican, alikuwa ameenda kufanya nini?
Kabisa
Mko na habari? Rais wa nchi ya Kenya alipochaguliwa, mwenye alistaafu alienda huku, alienda kutana yeye.
kabisa, hata
Huyu wa Marekani alipochaguliwa alienda kutana yeye.
kabisa
Mwenye ako sasa alipochaguliwa alienda kutana huyu.
kabisa,
Ni kwa nini? Unajua ni kwa nini?
hawana habari.
Basi wacha tuende polepole. Kwa hivyo ni kanisa ambayo ni tajiri duniani, linatumia utajiri wa dunia kukaribisha wafalme wa dunia kwake, maana hili ndio kanisa linapatia wafalme wa dunia na viongozi wa serikali utajiri. Msomaji, Ufunuo 18.
Naam,
Ndio maana kanisa hili linafanyishwa na Babeli. Ufunuo 18, soma mstari wake wa 3. Anza mstari wa kwanza. Twende.
inasema baada ya hayo niliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangaza kwa utukufu wake.
Teremka. Safi. Alikuwa na mamlaka kuu. Twende.
Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu,
Nini? Kumbe hili kanisa ni Babeli, tena ni Babeli.
Babeli mkuu, umekuwa maskani ya mashetani,
Twende. Hii kanisa ni maskani ya mashetani na ngome.
na ngome ya kila roho mchafu.
Kumbe roho zote chafu zinapatikana kwenye hii kanisa.
Kwenye hiyo kanisa
Ngome ya kila roho mchafu na mashetani wanapatikana kwa hii kanisa. Kwa hiyo kanisa liko na mashetani na liko na maroho machafu.
machafu.
Twende. Na ndio maana hili kanisa ndio linasambaza ushetani na roho chafu duniani. Soma tusikie.
Inasema hivi, na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ghadhabu ya
Teremka. Safi. Maandiko yanasema mataifa ya dunia, hata taifa la Kenya, wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya washerati wa nini?
uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye
Twende. Na wafalme wa dunia wanashirikiana ili kanisa. Kwa hiyo ni kanisa ambalo maandiko yanasema linashirikiana wafalme wa dunia, ni kanisa ambalo linashirikiana wafalme wa dunia.
wa dunia.
Hiyo ni unabii. Sasa msomaji, haya changamka.
Naam,
Kwenye maandiko amesema ni kanisa ambalo linashirikiana wafalme wa dunia na ni kanisa la kiserikali.
wa dunia la kiserikali.
Haya msomaji, na limekamata wafalme wa dunia.
Naam,
Ni kanisa ambalo limekamata wafalme wa nini?
wa dunia.
Ni kanisa ambalo limekamata wafalme wa dunia. Malizia andiko mahali kana soma.
Ufunuo 18,
Endelea mstari wa ngapi? Wa 3, twende.
Ufunuo 17 mstari wake ni wa 3.
18 msomaji, mstari wa 3.
Inasema kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake,
Ndio. Mataifa yote wamekunywa mvinyo ya Babeli. Soma tusikie.
na wafalme wa nchi
Na maandiko yanasema wafalme wa dunia.
wamezini naye,
Kumbe Biblia inasema wafalme wa dunia wanashirikiana na ile kanisa.
wamezini kanisa
Kumbe ni kanisa ambalo linashirikiana na wafalme wa dunia.
wa dunia.
Msomaji, Ufunuo 17 mstari wa 8, ni kanisa gani ambalo wafalme wa dunia linashirikiana na hili kanisa?
Naam,
Hili ni kanisa ambalo linashirikiana na wafalme wa dunia na linafanya wafalme wa dunia wapate utajiri kupitia kwake. Sasa msomaji, ni kanisa gani hili?
naam.
Ufunuo 17:18.
17, 17, 18.
Ufunuo
Maandiko matakatifu yanasema, na yule mwanamke uliyemwona
na yaseme mwanamke tumeona katika unabii wa Biblia ni kanisa. Maandiko yanasema yule mwanamke uliyemwona kanisa
ni mji ule mkubwa
ni kanisa ambalo liko na mji mkubwa
wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi,
na mji wake uko na ufalme juu ya wafalme wa nini?
wa nchi.
Ni kama vile kanisa kuwa na kanisa la Kenya na kanisa hilo la Kenya liwe na mji na mji huo, kwa mfano mji wa Nairobi, alafu mji ule uwe ni mji ambao uko na ufalme juu ya wafalme wote wa nini?
Wa nchi
Wa dunia. Kwa hiyo ni kanisa la kiserikali na ni kanisa ambalo liko na mji na mji wake ni juu ya falme zote za nini?
za dunia,
Na wafalme wote wa dunia wanapewa utajiri na yeye na hili kanisa.
na yeye
Sasa hili kanisa, msomaji, maandiko yanasema ni kanisa ambalo mwanadamu ameketi ako na majina ya makufuru.
na ya makufuru.
Kukufuru maana yake nini? Rudia kitabu cha Yohana 10:33.
10:33 nasema hivi,
Ni kanisa la kiserikali. Kwa hivyo Biblia ndio inajieleza bila kuongeza chochote.
bila kuongeza chochote, Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema tukupiki kwa mawe,
Asoma hiyo. Wayahudi akamjibu, kwa ajili ya kukufuru Kwa ajili ya kazi njema hatukupiki kwa mawe.
bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uli mwanadamu
Nipe habari. Mwanadamu wa kawaida,
wajifanya mwenye umungu.
kumbe ni kanisa la kiserikali liko na mji na mji wako uko na ufalme juu ya ufalme wa dunia, na maandiko yanasema wenye kutawala kwenye kanisa hilo wako na majina ya, maana yake majina ya nani?
Ya makufuru, ya majina ya Mungu,
Maana kukufuru mwanadamu kujifanya kuwa nani?
kwa Mungu,
Jina moja la Mungu, Yohana 17:11.
wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu,
Lakini nami nani? Kumbe ni kanisa la kiserikali la nani?
la Baba Mtakatifu,
Mungu wa mbinguni akiitwa Baba Mtakatifu, ni kanisa la Baba.
Mtakatifu.
Wako na kikombe, kikombe chao. Msomaji, rudi Yeremia 51, kikombe chake Yeremia 51 soma mstari wa 7.
Na
Ni kanisa ambao wako na kikombe na hata wanakubali wako na kikombe. Ukiangalia ni pesa ya Vatican imeandikwa Citadelo Vaticano. Hiyo ni lugha ya Kilatini, maana yake inamaanisha Vatican City, yani Citadelo Vaticano. Citadelo ni city, alafu Vaticano ni Vatican. Citadelo Vatican wamechora mwanamke ambaye amebeba msalaba na amebeba kikombe kiko na jua ndani yake, na amekanyanga jina ambayo imeandikwa Fides, Mungu wa kike anaitwa Fides. Soma hiyo twende.
inasema Babeli umekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana
Kwa hiyo hili kanisa ni Babeli, limekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana, na kikombe hiki cha Babeli kimelevya dunia nzima,
kilicholevya dunia yote. Mataifa wamekunywa mvinyo wake.
na mataifa ya dunia wamekunywa mvinyo yake,
Kwa sababu hiyo mataifa wameingiwa na wazimu.
na kwa sababu hiyo mataifa ya dunia wameingiwa na wazimu. Msomaji, kwa hiyo mataifa walipokubaliana mvinyo wa Babeli wakaingiwa na wazimu.
Na
Ndio maana leo watu wengi wamekosa kuelewa ukweli wangu uko wapi, kwa sababu ya kukubaliana na mvinyo wa Babeli. Nini kinaleta dunia ambayo ni mvinyo wa Babeli? Msomaji, kitabu cha Isaya 24 mstari wa 5.
24 mstari wake ni wa 5.
Je, Isaya anatuambia je, nini kinaleta dunia? Kwanza anza hapo 24, anza mstari wa 4.
Inasema
Je, dunia itasimama ama hatimaye itaanguka?
dunia
Kwanza hebu soma 24:19 kwanza.
inasema hivi,
Isaya 24:19.
dunia kuvunjika inavunjika sana,
Maandiko yanasema dunia hii ambayo tunaitazamia sana, tumeweka matumaini yetu kwake. Maandiko yanasema kuvunjika inavunjika sana,
dunia kupasuka imepasuka sana,
na dunia hii kupasuka inapasuka sana,
dunia kutikisika imetikisika sana,
na hii dunia inatikisika, kutikisika inatikisika sana.
dunia inalewalewa kama mlevi, dunia inalewalewa kama mlevi, dunia inalewalewa kama mlevi, na wayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea.
Ati nini? Ati nini? Nipe habari, twende. Kumbe nini kinafanya dunia ilewe?
Ni dhambi, ni dhambi, wa dhambi yake zake utailemea,
Ati ni nini? Na mzigo, na mzigo wa dhambi zake. Kumbe ni dhambi zake utailemea.
na haitaanguka wala haitainuka tena.
Nini kinaleta dunia? Ni kikombe cha Babeli, na kikombe cha Babeli kimejaa dhambi, na hizo dhambi ndio zinafanya dunia itaanguka na itainuka tena.
Ni cha Babeli, dhambi haitainuka tena,
Hizo dhambi zinafanya dunia inalewalewa, na dunia itaanguka na itainuka tena.
inalewalewa, haitainuka tena.
Sasa msomaji, dhambi maana yake nini?
Na
Yohana wa kwanza 3 mstari wa 4.
3 mstari wake wa 4
Turudi tu Biblia ijieleze peke yake, soma usikie, twende.
inasema hivi, waraka inasema hivi,
Yohana wa kwanza 3 msomaji, mstari wa 4.
inasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi, ni uasi.
Changamka. Kila anayetenda dhambi. Kwa nini? Ati dhambi ni nini? Teremka. Soma mstari kitabu cha Isaya 24 mstari wa 5.
Tena dunia imetiwa unajisi
Tena dunia hii ambayo tunakaa imetiwa najisi.
kwa watu wanaikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameziasi sheria, wameziasi sheria,
Kwa nini? Ati nini? Ati nini? Kumbe uasi ni uasi wa nini?
wa sheria,
Kumbe kanisa hili limeingiza makanisa yote na mataifa yote katika uasi wa nini?
wa sheria, wa sheria.
Ati uasi wa nini? Teremka tusikie.
Inasema hivi, wameibadili amri, wameibadili amri,
Msomaji, wameibadili amri. Kwa hiyo wamebadilisha nini?
amri, wamelivunja agano la milele,
Twende. Kumbe kuna amri moja wamebadilisha, na hiyo amri ni agano la milele, na hiyo amri ambayo wamebadilisha ambayo ni agano la milele limefanya mataifa na madhehebu wakataa sheria za nani?
agano la milele. Sheria za Mungu
Kumbe watu wamekataa sheria za Mungu kwa sababu ya amri moja ambayo imebadilishwa.
imebadilishwa.
Ni amri gani ambayo ni agano la milele imebadilishwa?
Nipe kitabu cha Kutoka 31:16 twende.
Kwa ajili ya hayo wana Israeli wataishika Sabato,
Hey, wana wa Israeli wataishika Sabato.
kuangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote.
Ni kumbe Sabato ni agano la milele.
Ni agano la milele, la milele.
Kumbe Sabato ndio imebadilishwa na ndio agano la milele, na ndio imefanya madhehebu, imefanya makanisa, imefanya mpaka mataifa wamekataa sheria, wameacha sheria za Mungu kwa sababu ya mtu mmoja amebadilishwa, ambaye ni agano la milele na ni Sabato.
Sabato.
Oh, wacha tusikie akisema. Fungua katekisimu pia.
I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. The Bible says, remember the Sabbath day to keep it holy. The Catholic Church says, no, by my divine power I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week. And lo, the entire civilized world bows down in reverent obedience to the command of the Holy Catholic Church. T. Enright, CSSR, in a lecture at Hartford, Kansas, February 18th, 1884. The Catholic Church for over 1,000 years before the existence of a Protestant, by virtue of her divine mission, changed the day from Saturday to Sunday. The Catholic Mirror, September 23rd, 1893. Question: which is the Sabbath day? Answer: Saturday is the Sabbath day. Question: why do we observe Sunday instead of Saturday? Answer: we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea, AD 336, transferred the solemnity from Saturday to Sunday.
Asante. Kumbe Mungu alitabiri watafanya hivyo, na hata wao wanakubali walifanya hivyo. Wanasema mara kwa mara, huyo ni Bishop wa Catholic, anasema mara kwa mara, nimepeana $1,000 kwa mtu yeyote atakayenionyesha kutoka kwa Biblia na Biblia peke yake ninafaa kutunza Jumapili. Akasema hakuna sheria kama hiyo katika Biblia, ni sheria ya kanisa Katoliki.
Katoliki.
Kumbe wanaoenda kanisani Jumapili wanafuata sheria ya kanisa Katoliki. Alafu akaendelea kusema hivi, Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Kanisa Katoliki anasema hapana, kwa uwezo wangu nabadilisha Sabato, natoa Jumamosi, napeleka Jumapili, alafu dunia yote na lo, dunia yote inainama kuheshimu na kuabudu sheria ya kanisa Katoliki. Wakauliza swali, wakasema hivi, miaka 1000 kabla ya kuwepo makanisa ya Kiprotestanti, kanisa Katoliki walibadilisha Sabato, wakatoa Jumamosi siku ya saba, wakapeleka Jumapili siku ya kwanza ya juma. Halafu wakauliza swali, siku ya Sabato ni gani? Wakasema Jumamosi ndio siku ya Sabato. Wakauliza kwa nini tunaenda kanisani Jumapili badala ya siku ya saba ya Jumamosi? Wakasema tunafanya hivyo maana kanisa Katoliki katika mkutano mkubwa wa Laodikia mwaka wa 386 AD walibadilisha Sabato, wakatoa Jumamosi wakapeleka Jumapili.
Jumapili.
Oh, kumbe anakubali ndio badilisha Sabato.
Naam.
Wakatoa Jumamosi wakapeleka Jumapili katika mkutano mkubwa wa Laodikia.
Naam. Laodikia.
Na hata mwimbaji mmoja wa Kikuyu akaimba kawimbo akasema, mucemanio wa Setani na andu ake nĩmacemanĩtie mũciĩ mũnene meciria ũrĩa meku nina kanitha makitwo mawatho na kuhĩtũkia andũ. Simumalizie, simunajua hiyo wimbo. Kumbe shetani alikaa kikao na watu wake, wakaamua kubadilisha mambo ya Mungu, wakabadilisha mpaka Sabato wa Mungu, wakatoa Jumamosi wakapeleka Jumapili.
Jumapili.
Nipe habari njema. Sabato siku gani? Kwanza nipe catechism. Soma hiyo.
Katekisimu ya maswali na majibu inatoka na katekisimu ya Kanisa Katoliki 133.
Ndiyo. Ukurasa wa ngapi? Twende.
Inasema katika Agano la Kale Mungu alitenga siku ya saba
Safi. Katika Agano la Kale Mungu alitenga siku ya saba
iwe siku ya mapumziko kwa mwanadamu,
iwe siku ya mapumziko kwa mwanadamu.
kama vile yeye mwenyewe alivyopumzika.
Twende.
Siku ya saba ilikuwa ni siku maalum ya mwanadamu kusali na kumwabudu Mungu,
Hii siku ya Sabato, siku ya saba ilikuwa ni siku maalum ya mwanadamu kufanya nini?
kumwabudu Mungu.
Twende.
Katika Agano Jipya siku ya Bwana ilibadilishwa na kuwa siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma.
Katika Agano Jipya na kuwa tulia. Kwa hiyo kitu wanafaa kufanya, wanafaa watutolee katika Biblia ni andiko gani inasema katika Agano Jipya tubadilishe Sabato tutoe Jumamosi tupeleke Jumapili. Wakitutolea hiyo, sisi wote tunaenda hiyo kanisa hiyo. Wenye watatoa hiyo andiko, na kama mchungaji wako anasema Sabato ilibadilishwa ikatolewa Jumamosi ikapelekwa Jumapili katika Agano Jipya, tunamuomba huyo mchungaji akuje hapa atolee andiko gani katika Biblia inasema Sabato ilibadilishwa kutoka Jumamosi ikapelekwa Jumapili. Wote tuende hiyo kanisa, tubebe mitambo tupeleke huko na tuwe wahubiri wao. Msomaji, sasa haya, fungua habari njema.
Naam.
Msomaji ndio nataka habari njema, Biblia habari njema, fungua, jiandae kusoma hiyo. Sasa msomaji, Danieli 7:25, unapojiandaa umepata habari njema.
Naam. Naam.
Haya, barikiwa. Nipe Luka 23:54.
23
54, changamka.
54 inasema hivi, ndio waelewe tu mwalimu, polepole tu.
Ndio watu waelewe. Soma hiyo
54 inasema hivi,
kitabu cha Luka 23:54. Barikiwa. Naam.
inasema siku hiyo
Hiyo siku ambayo Yesu kafa msalabani na akazikwa ilikuwa ni siku ya Ijumaa.
ilikuwa Ijumaa na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanaanza.
Angalia, kwa hivyo tukitoka Ijumaa tunaingia siku gani?
Ya Sabato,
Tukitoka Ijumaa tunaingia siku gani?
ya Sabato,
Tukitoka Ijumaa tunaingia siku gani?
ya Sabato.
Nipe Mathayo 28:1. Hiyo Biblia tu. Mathayo 28 mstari wa kwanza.
28 mstari wake ni wa kwanza.
Mathayo.
Mathayo inasema hivi,
Biblia takatifu, habari njema. Soma hiyo.
inasema 28 mstari wake ni wa kwanza, inasema baada ya Sabato, karibu na mapambazuko ya siku ile ya Jumapili,
Twende. Mathayo. Baada ya Sabato kuisha. Kumbe tukitoka Sabato tunaenda siku gani?
ya Jumapili,
Kumbe tukitoka Sabato tunaenda siku gani?
ya Jumapili,
Tukitoka Sabato tunaenda siku gani?
ya Jumapili,
Tukitoka Ijumaa tunaenda siku gani?
ya Sabato,
Tukitoka Sabato tunaenda siku gani?
ya Jumapili, sio Sabato, sio Sabato.
Kumbe Jumapili sio Sabato na Ijumaa sio nini? Nipe Qur'ani ya Baruani. Qur'ani ya Baruani 116, msomaji. Nipe 123 kwa ajili ya Uislamu kidogo tu. Fungua Qur'ani 16 124.
Inasema hivi 16:124 Qurani
Barikiwa. Barikiwa. Changamka mtumishi.
inasema
Kwa hiyo angalia, ibada ya Jumapili ni kanisa la Roma. Hawa ndio alileta, si Mungu. Ibada ya Ijumaa bado ni kanisa la Roma ndio ileta kupitia Muhammad na Khadija. Na walileta ili wachanganye Wakristo na watu, wachanganye watu wasielewe ibada ya Sabato ni gani, ili wa Jumapili wakiingiliwa waseme hata siku ni siku, hata wa Ijumaa wako na siku ya ibada. Hawa wakiulizwa wanasema kila mtu ako na Sabato yake, hata Jumapili wako na yao. Lakini ukiuliza kwa nini hakuna ya Jumatano, kwa nini hakuna ya Alhamisi, kwa nini hakuna ya Jumanne, kwa nini? Kwa nini hizi tatu? Tutaangalia ni kwa nini. Soma hiyo msomaji. Barikiwa.
hakika siku ya Sabato ni Jumamosi,
Hakika siku ya Sabato. Kumbe Qur'ani inasema siku ya Sabato siku gani?
ni Jumamosi, wala si kuitukuza siku ya Ijumaa
Ateremka hapo chini. Waislamu wanaambiwa wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa.
na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu.
Kumbe kwa mujibu wa kitabu cha Waislamu wanasema sio kuitukuza Ijumaa na kuiacha siku gani?
Jumamosi katika Uislamu
Kama ilivyo katika Uislamu. Kwa hiyo wale ambao wanajiita Waislamu na wanatunza Ijumaa, hao si Waislamu wa kweli, maana wafuati Qur'an.
wa kweli. Qur'ani
Hao ni Waislamu bandia, wafuati Qur'ani, maana Qur'ani yenyewe inawaambia sio kuitukuza Ijumaa
Na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu.
Ya Jumamosi Katika Uislamu.
Haya, weka hiyo chini, chukua Biblia. Haya, kwanza nipe hiyo farsi ulikuwa umefungua 763.
Na inasema hivi,
Changamka, maana nataka kuonyesha kitu kabla sijamaliza.
naulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari,
Na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi, ambao waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
Twende. Waliambiwa siku ya Jumamosi wasifanye kazi katika siku hiyo, atuwafanye atuwafanye.
wafanye ibada tu, wafanye ibada tu, wafanye ibada tu
Kumbe Waislamu wanajua siku ya kufanya ibada siku gani?
Ya Jumamosi.
Si Ijumaa. Weka kando. Sasa rudi kwa Biblia, rudi kwa Biblia, nipe Danieli 7:25. Danieli 7:25. Kwa hivyo kanisa la Roma limeingiza watu katika uasi, ndio maana kuinulia jua. Unajua ni kwa nini nainua jua? Nitakuonyesha saa hii. Soma hiyo, changamka.
Inasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye atazidi kubadili majira na sheria
Twende. Serikali ya mpinga Kristo, kanisa la Roma, wakaamua kubadilisha majira na saa hii mtu akiwa anaangalia moja anasema ni saa ngapi?
na sheria. Saa 7,
Na akiangalia saba anasema ni saa ngapi?
saa 1,
Akiangalia nane anasema saa ngapi? Akiangalia mbili anasema saa ngapi?
saa 8,
Akiangalia tisa anasema saa ngapi?
saa 3,
Akiangalia tatu anasema saa ngapi?
saa 9, ni 6, ni 6,
7 toa moja, 8 toa mbili, 9 toa tatu, 10 toa nne, 11 toa tano, 12 toa sita.
ni 6, 6, ni 6, ni 6,
Kwa hiyo hiyo ni sita ya kwanza, inapatikana kwa masaa. Wanakuambia ukiangalia saba sema ni saa moja, ukiangalia moja sema ni saa saba.
saa 1, saa 7,
Wakaja kwa siku wakakwambia ukiangalia siku ya kwanza ya juma useme ni siku ya ngapi?
Ya 7,
Leo watu wanafikiria siku ya kwanza ya juma Jumapili ndio siku ya ngapi?
Ya 7,
Kumbe sikupenda kwao ni vile walidanganyika katika masaa, wakaambiwa ukiangalia moja useme ni saa ngapi?
Saa
Saa 7. Ndio bado wamekuja kwa siku wakasema ukiangalia siku ya kwanza ya juma sema ni siku ya ngapi?
Ya 7.
Hivyo ndio wamefanyiwa. Na watu wengi wamedanganyika na wanahabari, na elimu ikaingizwa shuleni, mpaka elimu iliyoingizwa shuleni wakaongeza elimu ya Roma wakaingiza ndani. Wanadamu ambao si wa Roma wakakubali na elimu ya Roma, na ndio wanatukuza na kuenzi badala ya kuenzi Mungu ambaye anainua ibada yake. Msomaji, sasa ukiangalia wakasema siku inaanza saa 6 usiku.
Na Saa 6 usiku.
Sasa kwa hiyo sita ya pili inapatikana kwa siku. Mungu akisema siku ya kwanza ni siku ya kwanza, anasema hapana, siku ya kwanza ndio siku ya saa.
Ya 7,
Ili ukitoa saba, ukichukua saba utoe moja, bado ikupee sita. Alafu sita ya pili wanasema siku inaisha saa 6 usiku.
Saa 6 usiku.
Je, siku inaisha saa ngapi? Wala 23, soma mstari wa 32.
Itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa,
Itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa.
nanyi mtacheza nafsi zenu siku ya 9 ya mwezi wa wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni
Twende. Wakati wa jioni, kuanzia jioni kufika hata jioni.
mtaishika hiyo sabato yenu
Kumbe jioni sabato inaanza siku ya jioni, inaanza jioni mpaka jioni.
mpaka jioni.
Jioni ni saa ngapi? Jioni ni saa ngapi? Marko 1:32. Je, jioni ni saa 6 usiku ama ametudanganya? Soma hiyo.
Hata kulipokuwa jioni, na jua limekwisha kuchwa,
Hata kulipokuwa jioni. Kumbe jioni ni jua likifanya nini?
likitua,
Kumbe jua likitua, siku inaisha hapo, siku nyingine inaanzia wapi?
inaanzia hapo
Lakini hawa wanatuambia siku inaanza saa 6 mpaka leo watu wanafikiria siku inaanza saa ngapi?
saa 6 usiku, Saa 6.
Leo wakiruka mwaka watu wanasema tunaenda kuruka mwaka saa ngapi?
Saa 6.
Saa 6 usiku, si ndio?
Naam,
Leo watu wanasema Yesu alizaliwa saa 6 za nini?
saa 6 usiku,
Wanaenda kushika mtoto Yesu saa 6 nini?
saa 6 usiku.
Yaani Yesu ni mtoto kila mwaka. Ati baby Jesus, Yesu mtoto kila mwaka. Yesu alizaliwa, Yesu alikufa akafuka akaenda mbinguni. Yesu sasa si mtoto, hatunamfanya mtoto kila mwaka. Baby Jesus, ati Yesu amezaliwa. Yesu amezaliwa, twende tukashike mtoto Yesu. Tena ni uongo hiyo. Yesu angeizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 saa 9 za usiku. Mchungaji yeyote anasherehekea Krismasi na mtu yeyote wa kanisa anasherehekea Krismasi kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Hiyo sherehe ni ya kipagani, si ya Wakristo. Inasherekewa mpaka na Wahindi, inasherekewa mpaka na wapagani, inasherekewa mpaka na watu waendi kanisa, inasherekewa na watu wote, si ya Wakristo.
Ndio maana wasichana wanapata mimba hiyo mwaka, hiyo mwezi hiyo. Wakienda kushika mtoto Yesu, wakikula chapati, wanakula chakula kingine, wanashiba miezi 9. Kwa maana naenda kusherehekea sherehe ya ushetani, sherehe ya shetani si ya Wakristo hiyo. Na kama kuna mtu anasema ni ya Wakristo, atuletee andiko. Wapi andiko Yesu kazaliwa tarehe 25 mwezi wa 10 na ngapi?
Wa 12.
Hiyo ni sherehe ya kipagani. Kanisa la Roma wakachukua sherehe ya kipagani wakaingiza ndani ya kanisa na Wakristo wakakubaliana nayo.
Ndani ya kanisa.
Sasa hawa wanainua ibada yao. Ibada yao ni gani? Angalia hapa. Hii ni nini? Hii imefanywa hivi. Hiyo ni nini? Hiyo si ni jua? Huko ni Vatican. Huko ni Vatican. Hii ndio mji wa Vatican umejengwa hivi. Ukichukua picha kutoka juu, hii ni jua. Hii ni mnara ya kitambo ya Babeli, unaiona? Hii inaitwa Obelisk. Mnara ya kitambo ya Babeli.
Iko hapa Kenyatta.
Hata pale ukienda Nairobi utaiona kuna mahali wanajenga hizi kwa sababu wanaenzi Roma.
Roma.
Na ndio maana serikali zote za dunia zinaenzi mambo ya Roma, si mambo ya Mungu.
Sio mambo ya Mungu.
Nikuulize hivi, ni siku gani ambao biashara nyingi zinafungwa? Ni Sabato ama ni Jumapili?
Jumapili.
Kwa nini serikali zinakubali kufunga biashara Jumapili? Na si Kenya peke yake, hata ukienda Uarabuni mahali ni Waislamu peke yao wanafunga.
Kabisa.
Na wao wafanye ibada Jumapili. Kwa nini wanafunga biashara Jumapili? Wanaenzi serikali ya Roma, maana ndio serikali ya dunia na ndio serikali ya kikanisa ya pekee ambayo imekamata serikali zote za dunia, serikali zote za dunia, serikali ya Roma ya kikanisa ikikoa zote
Za dunia zinaitika.
zinaitika. Ndio maana unaona Samia Suluhu alipochaguliwa tarehe ngapi? 12 juzi, si alienda Vatican?
Naam. Naam.
Kwa nini wanaenda huko? Wanaenda kufanya nini? Wanaenda kuambia mikakati ya serikali yenye inatoa pia ya Roma ya kikanisa.
Ukaambia mzee nimefika. Nipange.
Anamwambia angalia ibada gani wanaenzi, wamechoka mpaka masanaa.
Mpaka masanamu.
Sasa amri ya nne ya Mungu ambayo ilibadilisha Sabato ikawafanya wakatae amri ya pili ya Mungu ambayo inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga na usinamie sanamu. Wakaanza kuchonga sanamu.
Wakaanza kuchonga sanamu.
Msomaji, kwanza hiyo ibada ambayo ni ya kuenzi jua na ibada hiyo ambayo iko na masanamu ni ibada gani?
Naam.
Wafalme wa Pili 23:5.
Hii kitabu kile cha Wafalme wa Pili
Wafalme wa Pili 23:5. Changamka.
23 mstari wake ni wa pili.
Barikiwa. 5 ndio anataka msomaji. 23:5.
Inasema hivi.
Twende.
Inasema akaondosha wale makuhani walioabudu sanamu
Akaondosha wale makuhani waliokuwa na abudu sanamu
ambao wafalme wa Yuda walioweka ili kufukiza uvumba,
ati waliwekwa hao mapadre makuhani wafukize nini? Wafukize moshi. Twende.
katika mahali pa juu ndani ya miji ya Yuda na katika kila mahali pande zote za Yerusalemu.
Twende. Soma. Malizia.
Na hao pia walimfukuzia uvumba Baali
Kumbe ibada hii ya kufukiza moshi ni ibada gani?
ya Baali ya Baali na jua
Ni ibada gani? Twende. Na ibada hii ya bahari inahusiana na jua na mwezi na sayari.
na mwezi na sayari na jeshi lote la mbinguni.
Tulia. Sasa ni ibada hii. Ndio maana angalia,
And accountability for those entrusted.
wanafukiza moshi na wanafukiza moshi mbele ya nini?
Ya jua
Hii ni jua na hii ingine nini?
ni msalaba.
Ni msalaba. Ni msalaba. Msomaji, fungua ile kitabu ya Great Controversy kwa ajili ya Wasabato kidogo.
Naam.
Simu yangu iko hapo tu, toa polepole. Hapo ina chaji hapo, huyo mtumishi akupatie. Haya, mpatie tu atafungua. Hiyo ni kwa ajili ya Sabato, wa Sabato, kwa ajili ya Wasabato. Msomaji, haya, unapofungua uendelee na Biblia tu.
Naam. Naam.
Ama mpatie akufungulie. Haya, msomaji, kwa hiyo ibada ya bahari ni ibada ya jua na mwezi na nyota.
Niko hapa. Na nyota.
Ndio maana wengine wakienzi jua katika ibada ya Jumapili, wengine nao wanaenzi mwezi na nyota katika ibada ya Ijumaa. Haya, umefika?
Naam.
Haya, soma hiyo kitabu Great Controversy ukurasa wa 568.
Inasema hivi:
Hicho ni kitabu ambacho tunafaa kupea hata watu wote, si Wasabato peke yao, wakisome. Kiko na ujumbe wa mwisho duniani, ujumbe ambao unafunga historia ya dunia. Soma hiyo.
wafuasi wa
Wafuasi wa Papa wote ambao ni wafuasi wa nani?
Papa huweka misalaba juu ya makanisa yao,
Wafuasi wa Papa, twende. Wanaweka misalaba katika makanisa yao na juu ya madhabahu zao na juu ya mavazi yao.
juu ya madhabahu zao na juu ya mavazi yao. Kila mahali kunaonekana alama ya msalaba,
Kila mahali inaonekana alama ya msalaba.
kila mahali inaheshimiwa na kuinuliwa kwa nje.
Kumbe Alama ya msalaba ya kuonekana kwa nje na kuinuliwa kwa nje, kumbe ni hapa na wale ambao ni wafuasi wa nani?
Ni ya Papa, wa Papa.
Twende,
Lakini mafundisho ya Kristo yamezikwa chini ya wingu la mapokeo yasiyo ya maana.
yasiyo na maana. Kwa hiyo ukiona watu wowote wanainua misalaba ya kuonekana kwa nje, ya kuchora kwa nguo, ya kuweka kwa pulpit, kuweka kwa makanisa, hayo makanisa ina maana ya kwamba ni wafuasi wa nani?
Wa Papa, ya Papa.
Wamekubana mafundisho ya nani? Basi ni hivyo, weka kando. Hapa lazima tusome vitabu vyote, watu watuelewe tunasoma kitu gani. Msomaji, baada ya kufanya hivyo akawa na hizi ibada ya sanamu.
Naam,
Amri ya pili ya Mungu inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
mwenye wivu.
Nipe kitabu cha Zaburi 115 mstari wa 3.
Inasema
Watu wa Mungu hawafai kuchonga sanamu, na ukiona kanisa lolote wanachonga sanamu, wamekubaliana na kanisa la Roma. Kanisa la Roma limewadanganya. Soma hiyo. Imefanya kanisa la Roma kwa sababu kubadilisha amri moja ya Sabato, imefanya baadhi ya madhehebu na makanisa kukataa sheria za Mungu. Soma tusikie.
lakini Mungu wetu yuko mbinguni, aitakalo lote amelitenda.
Twende. Twende.
Sanamu zao ni fedha na dhahabu,
Sanamu za watu ambao wamekataa Mungu wa kweli wa mbinguni, sanamu zao ni dhahabu na fedha, ni kazi ya mikono ya mwanadamu.
kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi,
Hii sanamu iko na kinywa lakini haiwezi kuongea.
zina macho lakini hazioni,
Hii macho haiwezi kuona, hata vile anafanya hivi hainioni. Soma tusikie.
zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikii harufu,
Hii masikio haiwezi kusikia. Hii hata ukaange chapati, hata kitunguu namna gani haiwezi kusikia.
mikono lakini hazishiki, mikono lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zake,
Twende. Twende. Hizi sanamu ziko na miguu lakini haziendi wala haziwezi kutoa koo kwa sauti.
sauti zake wazifanyao
Twende. Wanaotengeneza sanamu.
watafanana nazo, wa kila mmoja anayezitumania.
Twende. Na mtu yeyote ambaye anatumainia sanamu, anaomba akitumia sanamu, anainamia sanamu, anapigia sanamu magoti, yeyote ambaye anazitumainia ataangamia, sanamu zikiangamizwa. Kwa hivyo kanisa la Roma likakataa amri ya 4, baadaye wakataa amri ya ngapi? Ya pili. Baadaye wakakuja wakataa amri ya kwanza ya Mungu. Msomaji, kwanza Wathesalonike wa pili kitabu cha Wakorintho wa pili 2 mstari wa Wakorintho wa pili 6.
Naam,
Soma mstari wa 16.
inasema
Hakuna kanisa la Mungu anafaa kuchonga sanamu. Soma usikie.
tena, pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Kumbe kanisa la Mungu alifai kuwa na nini?
Na sanamu, na sanamu.
Alifai kuwa na nini? Kwa sababu ya kuchonga sanamu wakaleta Mungu wa Jumapili wa uongo na wakaleta Mungu ambaye anahusiana na masanamu. Huyo Mungu ni mgani? Msomaji, nipe kwanza kitabu cha Danieli 11 ndio tuangalie ni Mungu ni mgani ambaye ameletewa Wakristo na madhehebu ya leo.
Naam,
Wakakataa amri ya kwanza ya Mungu ambayo inasema usio na miungu mingine ila mimi.
ila mimi ni mmoja.
Ni wengi ama ni mmoja? Hebu soma hiyo.
Inasema hivi, Danieli 11,
Changamka. 11:36.
naye mfalme atafanya kama apendavyo,
Hiyo serikali ya mpinga Kristo ya kikanisa iko na mfalme, naye atafanya kama apendavyo.
naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu,
Mungu akiitwa Baba Mtakatifu anasema hata sisi ni Mungu, nitaitwa Baba Mtakatifu. Malizia.
naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu,
Atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu.
naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana alikusudia atafanyika, wala hataijali miungu ya baba zake,
Twende soma. Hatajali Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Israeli. Twende,
wala yeye aliyetamania na wanawake, wala hatamjali Mungu wa yote,
twende. Hatajali Mungu wa yote.
maana atajitukuza mwenyewe juu ya wote.
Kwanza yeye mwenyewe atajifanya kuwa Mungu,
Lakini katika mahali pake atamheshimu Mungu wa ngome,
na mahali pa Mungu wa kweli ataamua kuheshimu Mungu wa twende.
wa ngome, na Mungu ambaye baba zake hawakumjua atamheshimu.
Kumbe ataheshimu Mungu ambaye hajulikani.
Hajulikani.
Na wakati Paulo alikuwa duniani akihubiri, Matendo ya Mitume 17:23.
Inasema hivi,
Kumbe hata Paulo aliona watu wakiabudu Mungu ambao hawamjui. Soma hiyo.
inasema kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana, asiyejulikana, asiyejulikana,
Twende. Nikiona mambo ya ibada yenu gani? Ati kwa Mungu, ati kwa Mungu. Kumbe hao walikuwa katika ibada, lakini walikuwa kwa ibada ya Mungu asiye.
Mungu asiyejulikana.
Huyo Mungu asiyejulikana anaitwaje? Nipe katekisimu. Katekisimu ya maswali majibu inayotokana na katekisimu ya Kanisa Katoliki. Je, huyo Mungu asiyejulikana anaitwaje?
Kurasa 16 twende.
Katika imani ya Kikristo,
Katika imani ya Kikristo mimi si uko hapo.
hata mimi uko hapo.
Twende.
Fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu, Mungu watatu, walakini kuna Mungu mmoja tu, wala si watatu.
Nani? Twende. Twende. Bali Mungu wangapi? Twende. Wala Twende.
Ni fumbo ambalo sisi hatuelewi kabisa.
Wanasema huyo Mungu ambaye ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, hao Mungu watatu ni Mungu mmoja, Na wanasema ni fumbo ambayo hata wenyewe waelewe.
Mungu mmoja. Hawaelewi,
Oh, kumbe anaabudu Mungu ambaye hata wao wenyewe wamuelewe.
hawaelewi.
Sasa watatuletea Mungu ambao hawamuelewi hata wao. Wewe utaabudu Mungu ambao umuelewi?
Hapana.
Aya, msomaji, hapo hapo soma 17.
Naam. Inasema
Ukurasa wa 17 hiyo katekisimu soma.
fumbo la Utatu Mtakatifu linatuambia kuwa Mungu ni mmoja katika nafsi tatu.
Kumbe Mungu wa fumbo, Mungu asiyejulikana wa fumbo ni Mungu ambaye ako na nafsi ngapi?
Nafsi tatu.
Mungu wa Biblia ako na nafsi ngapi? Yohana 17:3. Je, anajulikana na tunafaa kumjua ama tumsimjue? Yohana 17:3.
Inasema hivi, Na inasema tena samahani.
Twende. Yohana 17:3 msomaji.
Mwalimu.
Na uzima.
Na uzima wa milele ndio huo wakujue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma.
Ndio. Na nani? Kumbe Mungu wa pekee wa kweli tunafaa kufanya nini? Sema kumjua.
Kumjua, kumjua,
Kumbe Mungu wa pekee wa kweli tunafaa kufanya nini?
Kumjua,
Kumbe Mungu wa pekee wa kweli tunafaa kufanya nini?
Kumjua.
Lakini hao wametuletea Mungu ambaye afanye nini?
Hajulikani,
Wametuletea Mungu ambaye afanye nini?
hajulikani.
Oh. Mungu ambaye ni wa utatu ako na nafsi ngapi?
Nafsi tatu,
Na Mungu wa pekee wa kweli ako na nafsi ngapi?
nafsi moja.
Maandiko yanasema wamjue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliye mtu Kumbe Yesu Kristo si ati ndiye huyo Mungu wa pekee wa kweli.
Wa kweli uliyemtuma. Wa kweli,
Yesu Kristo alitumwa na huyo Mungu wa pekee wa kweli.
wa kweli.
Na hata Wakristo, mimi nashangaa kwa nini maandiko nakosa kuelewa. Maana kuna andiko ambayo hata watoto wadogo wanaambiwa kariri, ati kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda hata akamtoa ili kila
ulimwengu mwanaye pekee, mtu amwaminie asipotee awe na uzima wa milele.
bali. Kumbe kuna Mungu ambaye alimtuma mwanawe hivyo.
Wa pekee.
Na huyo Mungu wa pekee wa kweli alimtuma mwanawe, huyo mwana wake ambaye ni Yesu, ako na jina lake. Yohana 5:43. Kwa hiyo akiwa na jina lake, hiyo jina lake Yesu akiitwa ataitika, maana amerithi jina la baba yake.
Baba yake.
Soma hiyo.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
Mimi nimekuja kwa jina la baba yangu, Twende.
wala nyinyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo.
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo. Tulia. Kwa hiyo Yesu alikuja kwa jina la
La baba yake.
baba yake, wakaleta ubatizo ya uongo. Kwa hiyo kwanza ameleta Mungu wa uongo, Mungu wa kweli, Wakorintho wa kwanza 8:6.
Inasema
Alafu akaleta ubatizo wa uongo. Hii Mungu mtumishi alizungumzia. Soma hiyo kwanza.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu,
Lakini kwetu wa Kristo wa kweli Mungu ni mmoja tu, ati aliye Wakatoliki wanatuambia Mungu ni mmoja aliye nani?
aliye Baba, aliye Baba, Aliye Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Na Biblia
Ni Baba,
Wakatoliki
Baba, Mwana, Roho Mtakatifu,
Oh, ndivyo. Sasa angalia, hawa akaleta pia ubatizo wa uongo. Watu wanafaa kubatizwa ndani ya maji Hawa akaanza kubatiza kwa kunyunyizia maji kwa Yesu alibatizwa kwa ubatizo gani?
ndani ya maji mengi kwa kichwa.
Mathayo 3:16, soma hiyo.
Na Yesu alipokwisha kubatizwa,
Baada ya Yesu kumaliza kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini,
kumbe kubatizwa ni ndani ya maji Maana Yesu alipomaliza kubatizwa alipanda kutoka ndani ya Oh, kubatizwa ni ndani ya maji mengi.
ndani ya maji mengi, ndani ya maji.
Msomaji, sasa wakaleta mafundisho ya uongo ya kwamba mtu akikufa anaenda mbinguni.
Naam. Anaenda mbinguni.
Aya, jipe 5:28, Yohana 5:28. Je, mtu akikufa anaenda mbinguni? Hama Wakristo, wapagani mpaka Waislamu wamekubali na mafundisho ya uongo ya kanisa Katoliki ya kwamba mtu akikufa anaenda mbinguni ama anaenda mahali kuteswa ama anaenda katika ziwa la moto. Je, mtu akifa anaenda wapi? 5:28 soma.
Msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote walio
Kwa nini? Saa inakuja watu wote wakikufa wako wapi?
makaburini watasikia sauti yake na watatoka makaburini, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Twende. Watasikia sauti ya Yesu, watatoka wapi? Ndiyo, twende kwa. Kumbe mtu akikufa ako wapi?
Kaburini.
Wacha tuangalie mmoja aliyekufa tuone kama alienda mbinguni ama ako kaburini. 2:29 Matendo ya Mitume.
Inasema hivi,
Matendo ya Mitume 2:29, soma.
waume ndugu zangu, mniwe radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari ya baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo.
Ndiyo. Habari kwamba kumbe kaburi la Daudi liko duniani hata leo.
Hata leo.
Soma 34.
Maana Daudi hakupanda mbinguni.
Ati nini?
Maana Daudi hakupanda mbinguni.
Sasa kama Daudi hakupanda mbinguni, wewe ni nani uende? Na Daudi alikuwa rafiki wa Mungu. Kwanza Daudi ameandika kitabu cha Zaburi. Wewe umeandika hata moja? Hata maandiko hujui vizuri. Hata maandiko hujui vizuri. Kwanza wachungaji wengine anasoma andiko moja, Luka 4:31. Yesu akapita katikati yao. Anasema tulia hapo msomaji.
Naam.
Alafu anaanza, utapita katikati ya adui zako na watakuona. Utapita katikati ya panda mbegu, panda mbegu, ndio bishana bishana mimi. Na akienda kwa mke wake hawezi kumwambia, mke wangu, ninakuambia jioni ya leo nimechoka sana. Hapana, hiyo ni sauti ya kuitisha pesa kanisani.
Hii ni sauti ya kazi. Ya kazi.
Sasa wacha tuendelee.
Naam.
Sasa angalia. Kwa hiyo nao wachungaji tu ndio bado wanatudanganya, mtu akikufa ameenda mbinguni.
Aenda mbinguni.
Acha tumuzike haraka haraka ili aende wapi?
Naam. Enda kule lunch mbinguni.
Akule lunch mbinguni. Ati ni Mungu alimuita?
Alimuita.
Ati ni Mungu unethiri hata? Ati ni Mungu alimuita?
Ulamwitire.
Ati ni Mungu alimuita. Uongo hiyo. Mungu akikuita unakufa. Alipoita Samueli kwani alikufa?
Hapana.
Akiniita Mutisya ki. Mutisya ki. Maana akiniita niitike nitafanya nini?
Utakufa.
Lakini hiyo ni uongo. Mungu akikuita huku, hiyo ni uongo ya hawa ndio wanadanganya.
Haukufi.
Msomaji, sasa hii kanisa kabla tujamaliza, hii kanisa ikaleta mambo ya ushirikina ya kuhakikisha mishumaa ndani ya kanisa.
Naam. Ya kuhakikisha mishumaa
Ukiona kanisa lolote wanawakisha mishumaa, wamekubaliana kanisa la Roma na wanawakisha mishumaa mchana, mchana.
Na kuna jua.
Na kuna jua. Unashangaa saa sita za mchana na kuna jua, ati inaitwa induction. Hiyo ni uongo. Kanisa lolote inawakisha mishumaa ndani ya kanisa, toroka hiyo kanisa kama gari mpya ama kama ndege mpya. Sikai kwa hiyo kanisa. Kanisa inawakisha mishumaa mchana. Hiyo ni ushirikina.
Uchawi
Ndio leo ni kuonyesha hata saa hii. Kanisa la Roma wakaleta mambo ya bendera ndani ya kanisa.
ndani ya kanisa.
Kanisa la Roma wakaleta mambo ya bendera ndani ya kanisa.
Ndani ya kanisa.
Ukiona kanisa lote wanainua bendera, ujue hiyo kanisa imekubaliana na Roma.
Na Roma.
Hao ni wafuasi wa Papa. Yeremia 4:21, ama wacha tusome mbele mbele. Kwanza nipe ile tu, kabla tujamaliza. Wacha nikuonyeshe kitu alafu nimalize. Sasa hili kanisa tuliambiwa Ufunuo 17, rudi hapo. Ufunuo 17:5. Soma hiyo.
Ufunuo 17:5.
Hii kanisa linaitwa Babeli, linaitwaje tena? Soma hiyo.
17:5 inasema hivi.
Na iseme.
Inasema na katika kipaji cha uso wake.
Changamka. Hii mahesabu ni ya Biblia, tutakuja kuyapiga. Wacha mwingine hapa. Ni wapi nimesikia akisema katikati ya wiki inamaanisha Yesu alikufa katikati ya wiki. Imaanishi hivyo, ni unabii wa Biblia ndio hujajua kupiga hesabu za Biblia. Soma hiyo.
Inasema na katika kipaji cha uso wake
Twende. Katika kipaji cha uso wake
alikuwa na jina limeandikwa la siri,
kanisa hili ako na jina limeandikwa la siri.
Babeli mkuu.
Ati nini?
Babeli mkuu ni Babeli, mama makahaba
Kumbe hili kanisa ni Babeli mkuu. Kanisa linaitwa mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
na machukizo ya nchi.
Kwa vile kanisa ni mama wa makahaba, kumbe ni kanisa liko na watoto.
Mama makahaba alikuwa na watoto,
Oh, liko na watoto. Hawa watoto ni kina nani? Kwanza nipe Ufunuo kwanza kabla hujaenda Ezekieli. Nipe Ufunuo kwanza msomaji. Maana niko karibu kumaliza, nikuonyesha watoto wa mama ni kina nani. Kanisa lako likipatikana upande huu, hauko upande wa Mungu, mimi nakwambia ukweli. Soma hiyo kitabu cha Ufunuo 2, soma mstari wa 20.
lakini nina neno juu yako ya kwamba umelilia yule mwanamke Yezebeli,
Twende. Hili kanisa linafananishwa na Jezebeli, mwanamke kahaba, maana kanisa kahaba. Jezebeli wa kitambo aliolewa na mfalme. Ili kanisa kahaba linashikana na wafalme wa dunia. Soma tusikie.
yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza.
Na ndio maana viongozi wote wa makanisa ambao yameasi wanaenda kusoma theolojia Wanadhioloa, wanakuja kudhiolaa washiriki. Soma usikie.
Ili wazini kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, nami nimempa muda ili atubu,
Twende. Na theology ni ya hii kanisa. Hii theology ni ya hii kanisa. Hii kanisa ndio ilileta theolojia. Soma tusikie.
wala hataki kutubia uzinzi wake.
Twende.
Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazini pamoja naye
Wanaozini na hili kanisa ni wafalme wa dunia.
wa dunia wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake.
Twende. Soma.
Nami nitawaua watoto wake kwa mauti.
Kwa kumbe hili kanisa liko na watoto, na Mungu anasema nitaua watoto wake kwa mauti.
Niko na watoto kwa mauti, na makanisa yote
Twende. Ati kumbe watoto wake ni nini?
na makanisa yote ni makanisa,
Kumbe watoto wake ni nini? Tulia. Kumbe makanisa madhehebu yamekubaliana na hili kanisa.
makanisa hiyo.
Hiyo ni makanisa. Msomaji, watoto wake kina nani?
Naam,
Ezekieli 16:44. Kabla hujasoma, huyu anaitwa Cardinal Ratzinger. Cardinal Ratzinger ndiye yule ambaye alikuwa anaitwa Pope Benedict wa 16, mwenye alistaafu na alikufa juzi. Huyu akaondokea mwenye amekalia kiti sahihi. Huyu sasa sikiza, anasema other churches are no sisters of
ours
it must be always clear that the one holy Catholic Apostolic Universal Church is not a sister but the mother of all
churches,
Tumewekelea? Hapana, vile Biblia inasema, hata wanasemaje makanisa mengine si dada zetu. Inafaa ijulikane wazi kwamba kanisa moja moja, kanisa kanisa kanisa, wapi kanisa? Kanisa moja takatifu Katoliki la kimitume lililo dunia zima, si dada wa makanisa, bali ni mama wa makanisa yo.
makanisa yote.
Sasa wacha tujue watoto wake ni kina nani, maana sisi hatuko hapo, tunakuonyesha saa hii. Watoto wa mama ni kina nani? 16:44. Twende.
Tazama, kila mtu atumie mithali, atatumia mithali hii kinyume chako akisema, kama mama ya mtu alivyo
Aje kama mama ya mtu alivyo, tabia za mama ndio tabia za nani?
ndivyo alivyo binti yake. Za msichana,
Tabia za mama ndio tabia za nani?
za msichana,
Tabia za mama ndio tabia za nani?
za msichana.
Na msichana mmoja anaweza chukua tabia zote za mama, mwingine achukue tabia mbili, mwingine achukue tabia tatu, mwingine achukue tabia tano, si ndio?
Naam,
Sasa vile mama alivyo ndivyo alivyo binti ya Kwa hiyo kijana kama hujaoa, ukitaka kuoa kwanza angalia mama.
binti yake.
Ukiona mama anashika mume wake anafinyilia chini, jihadhari msichana wake atakung'oa kope ama mapua. Labda awe msichana wake amebadilishwa na Yesu, ameongoka, amekuwa mtoto wa Yesu. Sasa afuate tabia za mama, anafuata tabia za nani?
Za Yesu
Lakini ikiwa bado hajaongoka, hajabadilishwa, hajakuwa Mkristo wa kweli, mimi nakwambia hata akiwa anaenda kanisa na hajaongoka atakusumbua. Mimi nakwambia ukweli.
kabisa,
Ndio utashangaa mwanamke umeoa, lakini ukiangalia hata kama anaenda kanisa, tabia yako nazo ni zile za nani?
za mama.
Za mama, maana bado hajabadilishwa na Yesu. Msomaji, kwa hiyo ukitaka kuelewa watoto wa hii kanisa utaangalia watoto.
Naam, watoto,
Ukitaka kuelewa watoto huyo mama unaangalia Haya, mama leta ibada.
mama,
Makanisa yote wanatunza ibada ya Jumapili badala ya siku ya Sabato, wanafuata tabia za nani?
za mama,
Za kanisa la Roma. Hayo makanisa ni gani? Makanisa ya Kiprotestanti na makanisa ya Evangelical wanasalimiana na kanisa la Roma, wanasema mama yetu tunakupenda, hata wanaketi naye wanakula meza moja. Huyu ni kiongozi wa makanisa ya Evangelical, huyu ni kiongozi wa makanisa ya Pentecostal. Huyu hawa ni Wamarekani hawa. Huyu anaitwa Tom Palmer, huyu anaitwa nani? Nasahau jina lake. Hawa ni viongozi wa makanisa ya Evangelical hawa wawili. Kwa hiyo wamewakilisha kanisa Evangelical, Pentecostal, makanisa ya kiroho kurukaruka, mama yao huyu. Haya, hao wengine wako pande hii ni Waprotestanti, mama yao huyu. Ikiwa amekubali tabia za mama. Kwa hiyo makanisa yote wanaenda kanisa Jumapili, mama yao ni nani?
za mama, na huyo
Haya, mama alileta ibada ya sanaa.
Ya sanamu
Tukiona kanisa lingine lolote ama dhehebu lingine lolote linachonga sanamu kama hawa, mama yao ni huyu. Mama ndiye huyu ametembelea msichana wake mmoja. Si mama anaweza amua kutembelea msichana wake Sasa mama aliamua kutembelea msichana wake.
kabisa,
Msichana mgani? Ndio huyo, wanaitwa Mbuba.
This temple only found three times in the world. They excavated this relic from sand to the stupa.
Si unaona wanafukisa moshi?
Naam.
Si unaona wamewachia candles?
Kabisa.
Si umeona sanamu hapo nyuma yao?
Naam.
Kumbe hawa wanafanya kama wamechukua tabia ya kuchonga sanamu, wamechukua kufukiza moshi, wamechukua ya kuwakisha mishumaa Candles.
Kama mama ya mishumaa.
Angalia. Si hata ukisikia hiyo ibada ni ya kishirikina.
Naam.
Si unasikia ni ya kishirikina?
Mama.
Sasa hii ni kusema nini? Sasa wacha nikuonyeshe. Kanisa la Roma wakianza kuchonga sanamu, walianza makao makuu yao. Baadaye wanao wameanza kuchonga sanamu huko makao makuu ya kanisa na wakaweka kanisani. Sasa wanaingizwa na viongozi wao wasijue.
Iko huko chini.
Lakini makao makuu tayari Hawacha tuweke.
Wameweka.
Please join us as we take a tour in the Visitors Center and watch videos on. Next we come to the King has 10 figures.
Kuchonga sanamu kama Wakatoliki, Kama Wakatoliki.
Kama Wakatoliki.
Kwa hivyo hata wao wameanza kukubali kuwa watoto wa mama, na viongozi wao wameanza wanakubali, Walipokubali sasa wanangojea, maana Mungu wa utatu alileta polepole, hawakujua.
Watoto wa mama, wanakubali.
Sasa sanamu wameanza kuleta polepole kuanzia makao makuu kitambo. Wakikuja kugundua watashtukia huko ndani. Misalaba ya kuonekana macho walianza
Kia
baadaye watashtukia imeingia huku chini. Kwa nini? Maana chochote wakiletewa hawaulizi, na ukiuliza kidogo naambiwa wewe ni offshoot, wewe ni mzushi, wewe hatukutaki. Toka kwa hii kanisa. Hata sisi ndio tulifanyiwa. Ifai, Biblia imekataa. Ametembelea msichana wake mwingine. Hii ilikuwa ni 2018. Angalia walipokutana, hata wana promote ushoga.
Abu Dhabi.
Sasa mama anatumia maji ya anatumia rosari kuomba nayo, hao wengine wanatumia tashbihi. Yote ni jina ndio tofauti, ni kitu moja tu, ndio inaitwa rosari na ndio bado inaitwa tashbihi. Mama ako na bendera, mama anatumia bendera, watoto wake wanaitwa Salvation Army na SDA hii ya jina ya uongo ambayo imeondokea ukweli, hata wako na bendera.
Ako na bendera.
Nipe ile Yeremia sasa 4:21.
Inasema
Nikumaliza na maliza, alafu mtumishi Ndacha ujiandae. Soma hiyo, alafu kuja malizie. Soma hiyo.
nione bendera hata lini na kusikia sauti ya tarumbeta
Nione bendera hata lini na kusikia sauti ya tarumbeta. Mungu anauliza nione bendera hata na kusikia sauti ya nini?
hata lini ya tarumbeta.
Haya ndio hawa, ndio malizia sauti ya tarumbeta. Wako na matarubeta, watu wangu ni twende, ati wafanye nini?
Ni wapumbavu, hawanijui, hawanijui.
Ndio maana wameleta Mungu wa nini?
Mungu wa utatu.
Twende.
Ni watoto waliopungukiwa na akili,
Wamepungukiwa na akili, hata Mungu hawamjui. Jameni, wamepungukiwa na akili,
ni machizi.
Ndio hawa viongozi wake. Huyu anaitwa Ted Wilson. Hilo kanisa la mama, hebu kidogo nikuonyeshe kitu, alafu mtumishi nataka kumpea kipaza sauti. Acha nikuonyeshe kitu alafu nipeane kipaza sauti hiki. Sasa nataka uangalie Ted Wilson ndio huyu, si ndio?
Kimoja.
Sasa nataka ameanza kudanganyika, tufanye nini? Ikiwa madhehebu yameanza kudanganyika, tufanye ni president wa kanisa la SDA. Hizi ni wa SDA lakini si wa SDA.
Wa uongo. Sisi ni wana matengenezo, tunatengeneza, tunafanya kama Yohana Mbatizaji, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito ya sauti ya mtu aliye nyikani.
Tunatengeneza mapito yake.
Sasa hawa hata wanasherehekea Ramadhani, hawa wanasema Global Ramadhani Prayer Day. Huyu hii inaitwa GCAMR, si ndio? Ambia tunasherehekea Ramadhani na hiyo Ramadhani ya kina nani?
Waislamu Jumapili.
Alafu isherekewe siku gani? Inasherekewa Jumapili. Kwa nini? Wanataka wa SDA wakuja wapi?
Kwa mama.
Basi hivyo. Kumbe ni hivyo. Wacha niweke video moja alafu nimalizie hapo. Wacha nikuwekee video moja moja tu, na hizi ndio vitu zinaunganisha makanisa hii, hizi mabisa. Maana kanisa la Mungu alikuwa linafuata hii ekumene. Unaona hiyo msalaba ekumene, ecumenism hiyo ekumene. Sasa kanisa la Mungu alikuwa anatumia logo ya ujumbe malaika watatu. Leo wanatumia logo ya msalaba, wale ambao wamekataa ukweli. Sasa nataka nikuonyeshe mama akiwa upande huu, watoto wake wako upande gani? Unaona pande ile? Haya, wacha nikuwekee video moja nikuonyeshe hawa wako na popu wao, president. Kanisa iko na president, alafu nimalizie hapo. Video hapa. Video iko wapi? Nikiisha kuonyesha video hiyo, mimi napeana kipa sauti, nitakuwa nimemalizia hapo. So kuonyesha iko wapi, iko wapi, iko wapi? Ndio hii. Nataka uangalie hapa vizuri. Ngoja.
Punguza sauti. Sauti.
Kwani haifanyi ama ni nini?
Punguza.
Good afternoon, sir. Guard of honor, Mount.
Haya, hebu na kuonyesha uongo ulio ndani ya madhehebu kumalizia mkutano, kwa maana kesho itakuwa ni fainali, alafu Sabato tuungane katika kufanya ibada. Sasa hii ni picha ambayo hakuna kuwawekelea. Hii ni video iko wazi ya kwamba kanisa hili na Mungu, na jambo hilo likafanya Mungu ajenge safina. Sasa hapa ndani katika madhehebu haya, hii ni SDA ya jina. SDA ya jina. Kwa nini? Kwa sababu wamekataa ukweli, wakayachukua mafundisho hii. Naomba hebu rudia tena kitu nataka niweze kusomewa. Kwa Wasabato inaonyesha ya kwamba ndani ya kanisa la SDA Mungu hayuko ndani, lakini ndani yake kuna watu wa Mungu wanafaa kuitwa watoke ndani. Wacha niweze kuwapea quotation moja ambaye Wasabato anaweza kusoma hizo quotation kadhaa ziko hapo. Wasabato walikuwa wamepewa ujumbe kutoka kwa Mungu, ujumbe ambao ungeweza kusaidia dunia. Alafu kuna kitu moja Mnafaa kujua kanisa la Mungu si jengo au Great Cathedral, ni watu wanaoshikilia na wanaowakilisha ukweli duniani, au ndio kanisa, sio dhehebu fulani. Kwa hivyo hawa wanadai ndio kanisa la Mungu, lakini wanayoyafanya haifai kuwa ndani ya kanisa la Mungu. Sasa watakuwa, hebu rudia tena, hebu rudia tena. Ulienda Nini unahitaji yenye umezaliwa nayo, yenye unatumia kukula.
Jeremiah.
Unajua hapa hakuna Mungu wako hapa. Huyu kwanza anaitwa rais, rais wa dunia mzima. Wameweka kiongozi wa kuongoza kanisa dunia mzima, tena wanamuita rais, na kwa sababu ni rais anaenda kukwagua gwaride, alafu anatumia njia ile ile wafalme wa dunia wanatumia, ndio bado kiongozi wa kanisa anatumia. Kweli inawezekana? Alafu mtu alikuja kukwambia ati kanisa ya Mungu, kanisa ya Mungu, nyinyi ni off duty. Off duty ni ndio naona Wayahudi walikuwa wana
Order!
Kwa jeshi.
Hii ni kanisa.
Central Dubai Conference formed up, ready for inspection, sir, please. Wonderful. Carry on together.
Haya, ameenda kukwagua gwaride, ndio huyo ameenda kukwagua gwaride. Naomba sasa utulie, usimamisha sasa, nisomee quotation hizo mbili sasa, usikilize hizo vitabu zinaonyesha hapa Mungu ameondoka. Sikia inasemaje?
Inasema kitakachofanya makanisa yetu kuwa na nguvu na yenye mafanikio katika jitihada zake sio ghasia ya unyenyekevu, si kupiga gwaride na kelele
Ndio maliza, si kupiga gwaride na kelele.
na kelele na kelele, lakini juhudi ya subira, maombi na kuendelea.
Ndio. Kitabu kinaitwaje?
Inajiita Christian Service page 250.
Wakati kanisa linapojitengeneza
Onyesha
sherehe na kujionyesha kwamba
utakatifu wa ndani umepungua,
utakatifu wa ndani umepungua.
ili kufanya uwepo wa Roho wa Mungu kutoweka, wa Roho wa Mungu kutoweka, wa Roho wa Mungu kutoweka.
Endelea. Ate uwepo, ate uwepo. Kwa hivyo ukiona mahali kuna gwarida, Roho wa Mungu amefanyaje?
Ametoweka.
Kwa sababu wakaachwa na nini?
Wana gwaride
Wakaachwa na gwaride.
na kujionyesha.
Kitabu kinaitwaje?
Kinajiita Manuscript Release Volume 12 page 220.3.
Ndio, ambao ni wa SDA wa jina, wakati walipoigiza gwaride, Roho wa Mungu aliondoka. Sasa naomba unisomee kitabu kinaitwa Early Writing 261.1 nadhani. Sasa ndani yake kuna watu waaminifu wanahitajika kuokolewa. Si ati ya kwamba ati watu wote wako hapa ati ni washetani, si watu ambao wako kwa madhehebu ni washetani, lakini saa hii vile tunahubiri hapa, ukikataa sauti hii unaoisikia saa za asubuhi mpaka usiku, tukijaribu kukuambia ukweli, alafu wewe tena ubaki kwa uongo, hiyo itakuwa
Sema hivi, naliona kwamba Mungu ana watoto waaminifu kati ya Waadventista wa jina
hey. Mungu ana watu waaminifu katika Waadventista wa jina
na makanisa yaliyoanguka,
na makanisa yaliyoanguka hiyo Waprotestanti.
na kabla ya mapigo kumwagwa, wahudumu pokea kweli kwa furaha.
Hey, watu wataikopokea hapa Lare,
Shetani anajua hili, na kabla kilio kikuu cha malaika watatu hakijatolewa, anaibua msisimko katika miili hii kwamba Mungu yupo pamoja,
twende twende toa zaka na sadaka.
anatumaini kuwadanganya waaminifu Kazi kwa ajili ya makanisa. Sasa na wote walioaminifu wataacha makanisa yaliyoanguka,
Yaani watu wote waaminifu hata hapa Lare wataacha makanisa yote iliyo na Trinity
na kuchukua msimamo wa pamoja na wana matengenezo.
Tunaona tunajiita Waadventista wana matengenezo. Sisi hatuungani na madhehebu kuharibu, hatuungani na Waislamu kuharibu, hatuungani yani si bao kama hizi. Wapi ambayo wako hapa Lare, baada ya kusikiliza mahubiri wanasema mimi nitajiunga na wale wanatengeneza. Hebu nisaidie kitabu kinaitwa Isaya 1:9. Wakati wa Israeli walipotengeneza, kama Mungu hangetuachia mabaki,
Mabaki machache sana, tungalikuwa ni mabaki
ni mabaki, si watu wote. Watu wangapi wako hapa wanasema mimi nitaungana na wana matengenezo wa hapa Lare?
kabisa.
Mkono juu namna hii. Kama wewe utajiunga na wenye kutengeneza, usijiunge na wenye kuharibu, uwe katika wenye kutengeneza. Ninaomba mzee mmoja wa kanisa la wana matengenezo hapa, watu kwa utaratibu, mahali tunakutana siku ya Jumamosi, maana kama kuna mahali tutakuwa tunasoma kwanza Sabato hii tutakuwa na mafundisho tangu asubuhi mpaka jioni, waweze kuelewa mahali tutakutana na wao.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kambelese ya Kimeru kenda tubelewa boya. Nukono kinya stage weta Kirindara ukena manjire uya kawe na mikirindara. Okinya ukanisa lete je left. Rutere rwa ngeti yo green ni auturi. Au ni utukomborete kanisa kinene kwina njira ingi. Nukuona au kwaria na slota inkuru ukumakaila kau mbere okinya au kanisa Shilo watiri mangeti green au ni wabutharime.
Amina. Nadhani ya kwamba mumeelewa. Si mumeelewa mahali tutakutana? Sabato tutashinda hapo toka asubuhi saa 2:30 mpaka jioni, na kila Sabato, maana hatujaizungumzia vizuri hapa mkaelewa. Mungu, kwa nini usichukue siku moja tu katika wiki ukasome mambo ya Mungu? Haya dunia ni ya kuisha, lakini ya Mungu ni ya milele. Unapoenda katika Sabato ya Mungu utasoma mambo
Mpe mic.
Hiyo mic ingine.
mawili matatu ambayo ulikuwa haujui. Kila Sabato unasoma jambo. Tunaona Biblia inasema watu walikusanyika karibu mji mzima wakalisikia neno la Mungu. Nataka tuombe na wale ambao wanasema ya kwamba sisi kwa imani katika Kristo Yesu anayetutia nguvu, anayetupa uwezo, tutaweza kuungana kujenga mahali dini za leo zinaharibu, madhehebu ya leo inaharibu. Tuweze kuomba pamoja. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Jioni ya leo sifa na shukrani zikurudie. Mungu wetu, umekuwa na mipangilio yako kabambe ambayo hakuna mtu anaweza kuibadilisha. Ulipanga mkutano huu uweze kufanyika katika mji wa Lare ili uweze kuwakomboa watu wako ambao wanakutafuta kila kuitwapo leo. Wamesikia neno lako kutoka kwa watumishi wako waliojinyima, wakatoka katika makwao, wakaacha familia zao, wakaja katika mji huu kwa ajili ya kutoa kilio kikuu. Jina lako litukuzwe. Asante kwa hii mioyo ambayo imejitoa kwako kwa ajili ya kufuata ukweli na kujiunga na kundi lako linalotengeneza mahali pameharibiwa. Tunaomba Bwana utujaze nguvu, Roho wako Mtakatifu ambao uliwapa mitume uweze kuwapa watu wako katika siku za mwisho, ili tuendelee kufanya kazi ya kutengeneza sehemu zote zilizokuwa zimeharibika. Tubariki pamoja, tujalie, tuwezeshe.
Tukutanishe tena tuendelee kujifunza neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amina.
Amina. Mungu awabariki, muwe na usiku mwema na Mungu anawapenda sana.